We all know kwamba rapper Country Wizzy ni miongoni mwa wasanii wa hip hop hapa Bongo ambao wamestruggle sana kwenye kutafuta nafasi mpaka kuonyesha kipaji chao na kuendelea kuaminika zaidi na Watanzania. Hapo nyuma kidogo akiwa ameanza bila management, kwa kusuasua na nini, lakini mpaka kafikia hatua kila Mtanzania akawa anamuamini kwa uwezo wake na vitu kama hivyo. Na kama haitoshi akaja kukutana na Petty Money wa Kuache akiwa ni moja kati ya wamiliki wa lebo ya Rooftop ambao yeye alisaidiana nao vizuri sana na wakasogezana sogezana kwenye muziki, na nadhani kipindi ambacho Country Wizzy yuko Rooftop ilikuwa ni kipindi kizuri sana kwake kwa sababu aliendelea kujizolea umaarufu na mashabiki wengi sana, na hii ikapelekea mpaka yeye kuchukuliwa na lebo ya Konde Music Worldwide. I never know kwamba kulikuwa kana tatizo lolote ambalo labda lilitokea kwenye Rooftop au ni kutokana na muziki kuwa ni biashara na mezani mkataba ukaja mrefu zaidi wa ule ambao yuko nao Rooftop, lakini hii ilikuwa nzuri pia kwake kwa sababu kwenda Konde Gang pia ilimsaidia kuendelea kuongeza mashabiki wengi sana na kuongeza kitu chochote kwenye karia yake. Sidhani ama sitaki kuamini kwamba hakuna kitu ambacho kimeongezeka kwa Country Boy tangu ambapo yupo kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa Petty Money bwana amekuwa na Country kwa muda mrefu kidogo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao kiukweli kabisa anamkubali Country na ana uwezo mkubwa, hilo analitambua kwa sababu amekuwa hafichi mara kadhaa ambapo tumekuwa tukikutana naye kwenye interviews na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kusikia taarifa ya Country kuondoka Konde Gang, ameweza kuposti ujumbe wake akiwa anamkaribisha tena Country Wizzy kwenye lebo ya Rooftop, ambapo ameandika ujumbe huu hapa unaosomeka: Yes Country Wizzy kama Country Wizzy, welcome back son. Yes, kwenye maisha tumezaliwa, tumelelewa na wazazi wetu. Kuna muda unafika lazima utoke nyumbani kwenda kuanza maisha yako, ila sio kwamba maisha yakikushinda ushindwe kurudi kwenu. No, unaenda kutafuta maisha, ukiona maisha magumu unarudi nyumbani sababu hujafukuzwa kwenu, na kwenu ni kwenu. Asante sana familia ya Konde Gang kwa kipindi chote mlichokuwa na Country Wizzy na kufanya naye kazi nyingi. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru fans wote waliokuwa wakiendelea kusupport msanii mpaka alipofikia sasa hivi. Yes, mimi pamoja na John Tojo, Big Sheshe tumempokea Country Wizzy kwa mara nyingine tena, na milango ipo wazi na sikuwahi kuacha kumsupport sababu sisi familia. Welcome back Ninja, hashtag kazi iendelee. Bwana, huu ni ujumbe wa Petty Money wa Kuache, na hapa akiwa amewataja miongoni mwa watu ambao wapo kwenye lebo ya Rooftop ambapo ni John Tojo, Big Sheshe. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kuhakikisha Rooftop inaendelea kusimama. Sasa kwenye ujumbe wake ni kama amethibitisha tayari Country kuweza kujiunga na Rooftop ambapo ni lebo yake ya zamani before hajaenda Konde Music Worldwide. Hebu drop your comment na uniambie kuhusiana na hii taarifa. Ni kwamba kweli huenda Country akawa amesharejea Rooftop ama Petty Money anajaribu kuanza kuvuta vuta upepo na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment pia kuhusiana na hichi cha Country Wizzy kuweza kuondoka kwenye lebo ya Konde Gang. Unadhani pia itaathiri chochote kwenye lebo ama ni aje ni aje? Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.